Amani, mapendo na matumaini popote ulipo msikilizaji wa Radio Mbiu, pamoja nawe msikilizaji unayetusikiliza kupitia Radio Maria Tanzania. Karibu sana katika kipindi cha historia ya kanisa kwa juma hili. Hiki ni kipindi ambacho tunapata historia na simulizi ya historia ya kanisa ya ulimwengu mzima. Ni Askofu Method Kilaini kutoka jimbo Katoliki la Bukoba ndiye yuko hapa kutupatia historia hii ya ulimwengu mzima. Lakini kwa sasa tukiendelea kupata yale majibu ya maswali ambayo yaliulizwa katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vya historia ya kanisa ya ulimwengu mzima. Karibu sana msikilizaji, tusafiri na tuambatane pamoja kwa swali, ushauri au maoni. Shiriki nasi kupitia ujumbe wako mfupi kwenda simu nambari 0786345393, bila kusahau kupitia chapisho lililopo kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambalo pia tunapatikana kwa jina la Radio Mbiu, kadhalika Radio Maria Tanzania. Ninayekukaribisha kwa niaba yake Askofu Method Kilaini, mimi ni Patrick Pascal Tibanga. Karibu sana tusafiri pamoja. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Hongera kwa utume. Karibu katika kipindi cha historia ya kanisa kwa juma hili, maswali na majibu. Awali yote, karibu tufungulie kipindi kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuja mbele yako ili tuweze kutafakari juu ya wokovu wetu na hasa juu ya waamini waliotutangulia, Wakristo waliotutangulia, walivyojaribu kuishi na kutekeleza maazimio uliotuagizia ya kueneza neno la Bwana mpaka lifikie katika sehemu zote za dunia. Tunakuomba tunapokuwa tunatafakari na tunajaribu kujibu maswali yetu mbalimbali, utumulike ili majibu yetu yaweze kuwa sawa. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Asante Baba Askofu kwa sala hiyo ya ufunguzi. Karibu msikilizaji, uwe nasi tusafiri pamoja katika kipindi hiki cha historia ya kanisa ya ulimwengu mzima, tukipata majibu ya yale maswali mbalimbali ambayo uliyatuma na kuyauliza katika mfululizo wa vipindi hivyo. Karibu sasa Baba Askofu, kama una lolote la kutuambia, una lolote la kutushirikisha kabla ya kuanza kuyasoma maswali aliyouliza msikilizaji.
Ni kwamba kijumla bado tunaendelea na historia ya kanisa, yaani historia ya ulimwengu, na tulimaliza kipande cha historia cha wakati wa mitume na wafuasi wa moja kwa moja wa mitume. Sasa tunakuja kuanza kanisa katika dola ya Kirumi. Hasa ni wakati ule ambao tunakuwa na mashahidi wengi sana. Tutaona mashahidi wengi sana waliokufa, tutaona jinsi walivyoteswa sana na jinsi walivyohimili na kusimama kwa ajili ya imani yao. Hiyo ndio kipindi tutakachokiongelea, ambacho tukimaliza kujibu haya maswali ambayo yametumwa.
Asante sana Baba Askofu. Moja kwa moja nikianza kusoma ujumbe wa kwake msikilizaji, ameandika Kristu tumaini letu. Ameandika, baba anapenda kuuliza, je, kuna kitabu kilichoandikwa mambo haya ya historia ya kanisa na anaweza kuyapataje? Yupo Morogoro, parokia ya Ilonga.
Kuna vitabu vya historia, hasa tunapoongelea juu ya historia ya ulimwengu. Historia ya Tanzania ni vichache sana, na labda hautapata yote niliyokuwa nayaongea katika kipindi hicho cha historia ya Tanzania, ya kanisa la Tanzania. Kuna wengi wamejaribu hapa na pale, lakini wanapita juu juu sana kidogo. Mimi nimejaribu kuingia katika kila jimbo na kuona namna gani wanafanya, na natumaini nitaweza kukitoa hicho kitabu muweze kukipata. Lakini kitabu cha historia ya ulimwengu hivyo viko vingi, lakini viko hasa kwa Kiingereza, hasa kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili na kenyewe wamejaribu jaribu kila mmoja kwa namna yake.
Nikisoma swali la kwake msikilizaji, ameandika Kristu tumaini letu, anaomba kuuliza, katika historia tumeelezwa kwamba kabla ya mtaguso wa mwaka 1965 kanisa lilitumia lugha ya Kilatini ulimwenguni kote. Je, haya madhehebu mengine nao walikuwa wanatumia lugha gani? Na je, wao walikuja kubadili vipi lugha zao? Anaomba umsaidie, anaitwa Adriano Ezekiel.
Katika baada hasa ya mtaguso wa Trento wa 1555 pale, ni kwamba kanisa la Kirumi lilisema sasa sote katika liturujia tutumie Kilatini, ili kwa sababu walikuwa wanasisitiza hasa katika umoja. Ni wakati ule ambapo kanisa lilikuwa linajaribu kuparanganyika, anakuja kadhehebu haka, kadhehebu haka, kadhehebu haka, ili kujionyesha kwamba wao wako kitu kimoja, wakaona watumie Kilatini kiwaunganishe.
Na yule asiyetumia Kilatini katika ibada ajulikane kwamba sio mwenzao. Hivyo kwa kweli ndio namna hiyo, kwa sababu madhehebu mengine yalianza kutumia lugha zao, na katika kutumia lugha zao, bahati mbaya, kwa sababu hapakuwepo na mahala fulani ambapo waliweza kudhibiti tafsiri za lugha zile, kila mmoja tafsiri alivyotaka. Hivyo vikaanza hata na vile vitu hivyo kwa vinafanywa vikaanza kuchakachuliwa, kwa sababu mtu alipokuwa anaanza dhehebu lake anatafsiri kivyake, anatafsiri kivyake na anafanya kivyake. Ndio sababu kanisa likabakia kwamba hapana, sisi tuwe na Kilatini, kwa sababu mengine yalikuwa anatumia lugha, hata na Biblia yenyewe wakaanza kuichakachua hivyo, wengine katika tafsiri zao. Ni baadaye tulikuja kuungana na kutafsiri kwa pamoja, na ndio kwa mambo ya liturujia, basi ndio usiseme. Sasa mtaguso wa pili ukasema hapana, tupeleke kwenye lugha zao, tusitupe mtoto pamoja na maji ya machafu. Kwa katika lugha yao ni kizuri, ila tafsiri zote zinazofanywa lazima zithibitiwe na Roma. Kwa mfano, tunapokuwa umeona kwamba misaada ya waumini ilichelewa kutoka, ni kwa sababu tafsiri zote zilizopelekwa kule zilikwenda Roma, na Roma wakatafuta wataalamu wa Kiswahili wanaolinganisha tafsiri ya Kiswahili, tafsiri ya Kilatini na kile Kilatini kinachokuwa kile tulikotoa vile vitu vile, kuhakikisha kwamba kwa kweli tafsiri tuliyoifanya ni ile ile. Kwa mfano, tuliuliza swali, tulikuwa tunatofautiana kati ya sisi na Kenya juu ya Kiswahili. Roma imesema hapana, nyote kama mnaongea Kiswahili mtumie Kiswahili, misale ile ile. So utakuta misale tunayoitumia sisi ndio misale ile ile wanayoitumia Kenya, ndio wanaitumia Kenya. Hii kuonyesha kule ule umoja. Lakini madhehebu mengine yalianza toka zamani kutumia lugha zao, ila kila mmoja anatumia kivyake.
Nikisoma swali la kwake huyu ndugu yetu Tito Ndonu kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, parokia iliyopo Bahi. Baba Askofu, bila shaka swali hili umelisoma na kulielewa.
Swali nimelisoma, alituma bahati mwezi wa mwaka jana, alituma mwaka jana, bahati mbaya mwaka jana mwezi wa 10, lilikuwa linahusiana juu kule Dodoma juu ya parokia ya Bahi.
Naam.
Huyu ndugu yangu Tito Ndonu, nilipolipata kwa kweli, kwa sababu nilikuwa najua litachelewa kujibiwa, nikahakikisha lile nampata baba askofu, nikamwambia juu ya swala lake lile, kwa sababu kuna kitu alikuwa anaulizia na anapendekeza, na baba askofu akalipokea na akasema kwamba tayari analifanyia kazi, tayari analifanyia kazi. Hivyo ndugu Tito Ndonu, swali lako uliloliuliza linafanywa kazi.
Shukrani sana. Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, Mama Maria, nami najibu mama wa wote. Kanisa la kwanza katika Tanzania lilijengwa wapi na mwaka gani? Anaitwa Lucas wa Kigango cha Kihinga, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara.
Kanisa la kwanza la Mama Maria lilijengwa Zanzibar na mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu walijenga kanisa la kwanza kule Zanzibar, na kanisa la pili yakajengwa Bagamoyo. Pale Bagamoyo, licha ya kanisa lile kubwa, wakajenga kanisa dogo ambalo ndio lilikuwa mpaka leo ndio sehemu ya hija hapa Tanzania. Kama tunaongelea juu ya uanzilishi wa imani, tunakwenda kuhiji katika kanisa lile dogo la Mama Maria. Ni kanisa kadogo kako ndani ya kanisa, wametengeneza kanisa ndogo kubwa. Father Baji alitengeneza lingine kubwa, lakini katika kanisa kadogo ka Bikira Maria akakaacha mle. Na kale kanajulikana sana kwa sababu wale watumwa waliokuwa wamekombolewa pale Bagamoyo walikuwa wanakwenda kuhiji katika kanisa la Mama Maria. Ni pale walipokuwa wanakwenda kulia, walipokuwa wanakumbuka nyumbani walikotolewa ambapo hawezi kurudi tena, walipokuwa wanakumbuka wazazi wao, ndugu zao ambao hatawaona tena. Hivyo ndio walikuwa wanakwenda kule kanisa ka Mama Maria pale Bagamoyo na kudakulia. Na hivyo na leo kamebaki pale, na shukuru kukavunja, ili hata na sisi tukiwa na shida, ukienda kwenye kanisa kale, kumbuka kwamba kanisa kale walikuwa wanasali wale wa Kristo wa kwanza ambao ni watumwa waliokombolewa na mamisionari wa Roho Mtakatifu, na walikuwa wanakwenda pale kulia kwa Mama Maria na kumuona Mama Maria akashika nafasi ya mama zao, nafasi ya baba zao, nafasi ya shangazi zao na nafasi ya kila mtu. Kanisa liliwapa Mama Maria awe ndiye mlinzi wake, awe ndiye mlinzi wao, awe ndiye mfariji wao, awe ndiye mlezi wao. Pale kako pale Bagamoyo. Hako kwa kweli, kwa naweza kusema kwa kweli, hako ndio kanisa la kwanza la Bikira Maria kwa kweli kwetu sisi.
Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, shalom shalom, tunaomba kujua zaidi juu ya Askofu Miringo na Padre Nkwera na hatima yao katika kanisa Katoliki. Ameandika TYCS kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya.
Askofu Miringo aliyekuwa askofu wa Lusaka Toka mwaka 1969 mpaka mwaka 1983 alipojiuzuru na kwenda kukaa Roma. Yule alikuwa ni askofu ambaye alianza mambo haya ya miujiza. Unajua shida ya mambo ya miujiza na kusali, mwishowe unajisahau, unasahau kwamba ni Mungu anayefanya miujiza, unadhania ni wewe unafanya miujiza. Mwishowe wewe ndiye unakuwa mkubwa, mwishowe ndiye unakuwa kila kitu, mwishowe ndiye unakuwa unaamru kama wewe ndiye Mungu. Sasa ndio bahati mbaya inatokea hata kwa maaskofu. Naye akafika mahala akawa yeye ndiye kitovu, ndio kitovu cha imani, baada ya kujua kwamba yeye alikuwa ni kiumbe dhaifu anayetumiwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo Roma ndio ikamuomba ajiuzuru, na akajiuzuru mwaka 1983 na ikampeleka pale Roma. Na pale Roma ikampa fursa ya kuendelea kusali kwa ajili ya watu. Kama Mungu amekupa kile kipaji cha kusali, endelea kusali pale. Akaendelea kusali pale. Lakini bahati mbaya mwaka 2001 aliingia dhehebu la Korea la Sun Myung Moon, la Moon, tunamuita Moon, Sun Myung Moon. Na kule vile vile akaoa Mkorea mmoja Dr. Maria Sung, na hivyo kutolewa ukrero na akawa mlei. Na mwaka 2006 aliwapa uaskofu mapade waliooa tayari bila ruhusa ya Papa, na tangu hapo akatengwa na kanisa na kuanzisha la kwake pamoja na mapade wale waliokuwa wameoa. Baadaye amezeeka yuko, lakini basi hajarudi kabisa katika kanisa. Na Padre Nkwera ilikuwa ni shida hiyo hiyo. Alikuwa kwa kweli na kipaji, anasali kwa Mama Maria, anasali kwa vitu vingine, lakini mwisho akasahau kwamba yeye ni sehemu ya kanisa na kanisa ndio linamwagiza afanye nini na afanye nini. Hivi akawa ndiye kitovu. Unajua pale unapofika mahala ukaona wewe una madaraka, ukawa wewe ndiye kama Mungu kidogo, basi ndio bahati mbaya kwa kweli Nkwera. Na mimi hata alimwagia maji wakati fulani alipokuwa bado anahudumia, alipokuja hapa Bukoba, alizungukia hapa Bukoba, tukamsindikiza, tukafanya nini, lakini bahati mbaya akazidi. Unajua anasema too much of everything is always bad. Ukizidisha pale ukasahau kwamba ni Mungu ukawa ni wewe, hapo ndio mambo yakaenda vibaya. Na hivyo akawa hata akaacha kumtii askofu wake Raymond Mwanyika wa jimbo la Njombe. Hivyo askofu wake wa jimbo la Njombe akimwagiza kitu anasema hapana, Mama Maria ameniagiza. Mama Maria hata mara moja haagizi uasi dhidi ya wakubwa zako hata mara moja. Na hivyo askofu wa Njombe akamsimamisha upadre, lakini akaendelea akaanzisha kikundi chake chenye makao makuu kule Ubungo, Dar es Salaam. Na nadhani ndiko anaendelea huko. Alianza kapaa sana wakati fulani mpaka akaleta na wakatofautiana mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, ikawa nini, lakini sasa ametulia, amebakia tu siku ya mashahidi wa Uganda tarehe 1 Juni ndipo anakwenda Uganda, ndipo anasikika.
Naam. Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, papa wa kwanza kutawala nchi ya Italia alikuwa nani na nini kilisababisha papa awe mtawala wa Italia?
Papa wa kwanza aliyetawala sehemu, sio Italia yote, sehemu ya Italia na sio Italia yote, ni Papa Stefano. Mwaka 739 Mfalme Pepino, baba yake Karoli Mkuu, anaita Charlemagne, aliyekuwa sasa alikuwa wa Ufaransa, na pale Italia ilikuwa imefikia mahala dola ya Kirumi ilikuwa imeharibika na hapakuwepo na utawala wowote, ilikuwa ni mkanganyiko kabisa. Na kila mara papa akiwa pale alikuwa babu wa kiroho, lakini bila utawala wowote wa kidunia. Na hivyo kila mara ilikuwa inakuwa vurugu, inakuwa shida. Hapa alikuwa kila mara alikuwa anaomba mfalme wa Ufaransa aje kusaidia kuleta amani katika Italia. Ndipo mwishowe yule Pepino akampa zawadi Papa Stefano mji wa Roma na wilaya zilizozunguka sehemu ile ili aitawale. Licha ya kuwa mkuu wa kiroho wa kidunia, lakini vile vile sehemu zile azitawale kama mtawala yeyote yule anavyotawala nchi. Hivyo pale Papa akaanza kutawala Roma yote pamoja na nchi zote zilizozunguka na sehemu zilizozunguka sehemu pale ya Roma. Na kwa kweli pale Papa akawa mtawala wa kidunia. Na niseme wazi kabisa kwamba Papa kuwa mtawala wa kidunia ilikuwa ni balaa mbaya. Ilikuwa ni balaa mbaya, tutaiona katika historia jinsi ilivyoleta shida. Mwisho unakuta papa mwingine anasahau kwamba yeye ni wa kiroho, anaanza kuwa mtawala wa dunia, anapigana vita, anafanya nini. Kuna kipindi fulani tunachokiita kipindi cha giza, Mojawapo ni sababu ya hizi kuwa mtawala wa dunia. Na vile vile watu wakaanza kugombea kuwa mapapa, kwa sababu sasa upapa ulikuwa mzuri, kwa sababu papa ni kama unakuwa rais au unakuwa kitu kama hicho. Hivyo kwa kweli hapo ni kipindi kabisa cha giza tulichokiona. Tokea hapo tunapata utawala wa dunia wa papa katika Italia ya kati hadi mwaka 1870, muda mrefu sana, miaka mingi sana, zaidi ya miaka 1000, mpaka mwaka 1870 utawala wake ulipotekwa na Garibaldi aliye akiwa anapigana akiwa pamoja na mfalme Emmanuel wa Italia, wakitaka kuunganisha Italia iwe moja, kwa sababu wakati ule Italia ilikuwa ni vipande vipande, ilikuwa ni vipande vipande. Palikuwepo sehemu za Milani kule palikuwa na mfalme wake, pale kupande za Venetia palikuwa na mfalme wake, kule kusini sehemu za Sicily palikuwepo na mfalme wake, na hapa katikati palikuwepo papa. Hivyo yeye walitaka waunganishe yote, wote waliokuwa wanaongea lugha ya Kiitaliani iwe nchi moja. Na katika kufanya hiyo basi na papa wakamteka pale. Hawakugoma na vita vingi kwa sababu papa hakuwa na majeshi zaidi. Hivyo wakateka sehemu ile, na ndipo Papa Pio wa tisa akajiita mfungwa wa Vatikano. Akajifungia Vatikano kwamba yeye hawezi kutembea katika nchi ambapo yeye hayuko huru. Na hapo ibakia kwa kweli hali ngumu, kwa sababu waamini wengine waliamini kwamba lazima papa awe mkuu wa nchi. Kama sio mkuu wa nchi haiwezekani. Hivyo waliona kama huu uasi wa nchi ni kama uasi wa dini. Waliona uasi wa nchi kama uasi wa dini. Hivyo ilikuwa ndivyo mkanganyiko mkubwa sana. Na aliyekuja kutatua tatizo hilo, ingawa kisiasa alikuwa sio mzuri, ni Mussolini. Mussolini alitatua tatua hii kidiplomasia kwa kumpatia Baba Mtakatifu nchi ya Vatikano. Ndiye akampatia kale ka Vatikano inayotawaliwa na Papa tangu mwaka 1929 katika hati ya Laterano. Katika hati ya Laterano. Na tangu hapo Papa akawa mtawala wa Vatikano. Vatikano ni katu kadogo tu. Kila mara anasema kwamba kata ya Kariakoo ni kubwa kuliko Vatikano. Kata ya Kariakoo ni kubwa kuliko Vatikano. Ni kadogo tu, ni kadogo tu. Lakini ni nchi. Kuna mabalozi hawezi kukaa mle kwa sababu ni kadogo mno. Wanakaa nje lakini wanapata hadhi ya ubalozi wa Vatikano. Hii ni historia ndefu kidogo. Tukifika pale tutaieleza kwa kinaganaga katika historia ya utawala mpaka tuone pale walipokuja kutengeneza Vatikano, ambayo papa ni kama ni mtawala lakini sio mtawala kwa sababu hana kanchi ka kutawala. Wanaotawaliwa anaokuwa nao ni watu wachache sana, ni 1000 na kitu wanaofanya kazi pale, na wengine sio wananchi wa Vatikano, ni wananchi wa nje tu, ni wananchi wa nje tu ambao wanakuja kufanya kazi pale. Hivyo ni kwamba sio mtawala kama mtawala, lakini anapata hadhi ya kuwa mtawala. Hivyo anaweza kupata mabalozi, anaweza akatembea akapigwa mizinga 21 kama mkuu wa nchi yoyote ile. Tumeelewana nani Tulanga? Kwa sababu ni historia ndefu lakini nimeifupisha kidogo.
Naam. Asante sana kwa jibu lako kwa kina. Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, tumsifu Yesu Kristo. Baba, naomba kujua tofauti ya Kristo na Kristu. Waliokuwa wanatumia Kristo na Kristu ni wanatokea wapi? Anaitwa Kagame Mlai.
Kwa kweli tofauti kati ya Kristu na Kristo ni tafsiri tu. Zamani kwa kawaida wa Katoliki tulikuwa tunasema Kristu. Na ukitazama tafsiri zetu za zamani katika vitabu vyote tulikuwa tunatumia neno Kristu. Na Waprotestanti hasa kwa namna ya pekee wa Luteri walikuwa wametafsiri Kristo. Hiyo ilikuwa tofauti. Nategemea na tafsiri, sisi tafsiri kutoka kwa Kilatini Christus tukasema Kristu. Wenyewe wakatafsiri kutoka kwa Kiitaliano Kristo. Hivyo ni hiyo hiyo lakini ni neno lile lile. Katika tafsiri ya Biblia ya sasa tunayoitumia, ambapo tuliungana tukatafsiri kwa pamoja, mwisho tukakubaliana tutumie neno Kristo. Hivyo katika tafsiri ya sasa kwa kawaida tunatumia neno Kristo. Lakini kwa sababu watu tulishazoea Kristu, hivyo nakuta zote mbili zinatumika na hakuna ubaya katika hilo.
Shukrani sana. Nikisoma ujumbe kwake msikilizaji ameandika, anaitwa Thomas Gerefans. Anamtukuza Mungu, Bwana asifiwe. Anauliza swali lake, kwa nini Yesu aliwatuma watu wake wakatangaze neno la Bwana? Kwa nini watu wengi hawaamini neno la Bwana na kufanya maovu mabaya bila kufuata amri za Mungu?
Hii inamaanisha kwamba anaposema nendeni duniani kote mkawahubiri watu wote, kazi bado ni mbichi.
Kazi bado ni mbichi na kazi bado ni kubwa. Kwanza, hata kuna wale waliobatizwa zaidi ya bilioni 2, kati ya bilioni 6 ni bilioni 2 tu na kitu ambao wamebatizwa bila kuhesabu madhehebu yao, ambapo Wakatoliki ni zaidi ya bilioni 1.5, karibu na bilioni 2, huenda Wakristo ni bilioni 3 huenda waliobatizwa. Lakini hata waliobatizwa sio wote wanaofuata neno la Mungu. Wengine wamebatizwa neno tu, jina tu, lakini licha ya kubatizwa jina wanapokuwa wanaasi. Halafu kuna wengine ambao hawajabatizwa. Kuna Wabuddhisti wengi kule, kuna Waislamu, kuna Wahinduisti, kuna wanini ambao bado hawajabatizwa na neno la Bwana halijahubiriwa kwao. Je, Bwana anataka tulifanyeje? Kazi yetu ni kutolaza mikono. Kazi yetu ni kutolaza mikono, tuendelee kufanya kazi. Mungu mwenyewe ndiye anajua tutafikia wapi.
Watagwisa mkono.
Tagwisa mkono.
Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Dionizi Nyoni, anatoka parokia ya Mji Mpya, kigango cha Bomba Mbili, Dar es Salaam. Swali: Mafia ni moja kati ya visiwa vitatu vinavyofanya nchi ya Zanzibar chini ya rais wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, na jimbo lake linaitwa jimbo la Zanzibar chini ya askofu wake Agustino Shao. Je, ni kwa nini kisiwa hicho kipo chini ya jimbo kuu la Dar es Salaam badala ya kuwa jimbo la Zanzibar? Akamaliza kwa kuandika asante.
Swala hili ni fupi sana, nikusaishe kidogo katika jiografia. Kisiwa cha Mafia ni sehemu ya Tanzania bara. Kisiwa cha Mafia ni sehemu ya Tanzania bara. Ni bahati nzuri kwa kweli kisiwa hiki nimekuendelea mara nyingi sana nikiwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Na hasa kila mwaka tulikuwa tunakwenda kule na watoto wa utoto mtakatifu, vipapa. Kila mwaka tunakwenda pale kukutana nao. Nilikuwa pale, tulikuwa tunasimamia ujenzi wa kanisa pale. Na nashukuru sana kuna baba injinia mmoja Muethiopia nusu Muitaliani ambaye sasa amechukua uraia wa Tanzania, anaitwa Askedom. Alitafuta wafadhili wa karabati hospitali ya Mafia. Hivyo Mafia naifahamu vizuri sana, na Mafia ni sehemu ya Tanzania bara.
Tanzania bara.
Nitaka kusema Tanganyika, Tanganyika haipo siku hizi. Tanzania bara, iko sehemu ya Tanzania bara.
Shukrani sana. Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anaitwa Maria kutoka Dar es Salaam. Swali lake, jimbo la Mpanda lilianza mwaka gani na lina parokia ngapi na waamini wangapi? Na parokia ya Mishamo ilianza mwaka gani na aliyekuwa paroko wa hiyo parokia ni nani? Anaomba umsaidie baba. Akamaliza kuandika tumsifu Yesu Kristu.
Asante sana. Ngoja niongelee juu ya hii kwa ufupi juu ya jimbo la Mpanda. Lakini jamani, historia ya majimbo yote tulishayamaliza. Tulishayamaliza. Hivyo natumaini wengi mlikuwepo. La sivyo kila mmoja ataanza kuuliza kila jimbo lake na kila parokia yake. Tulishayamaliza, lakini ngoja nikujibu kidogo. Uinjilishaji wa Mpanda ulianza zamani sana. Parokia yake ya kwanza ikiwa ni Karema, ambayo ndiyo ilikuwa makao makuu ya ukanda mzima wa magharibi mwaka 1884. Lakini jimbo la Mpanda lenye eneo la kilomita 46,346 lilizinduliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 2000. Na ndipo askofu wake mwanzilishi alipotangazwa, Askofu Pascal Kikoti, aliyepewa daraja la uaskofu na kusimikwa tarehe 14 Januari 2001. Bahati mbaya, Askofu Pascal Kikoti alifariki tarehe 28 Agosti 2012 na kurithiwa na Baba Askofu Gervas Nyaisonga mwaka 2014, ambaye baadaye alikuwa amehamishwa kutoka Dodoma. Disemba 2018 Askofu Gervas Nyaisonga alihamishiwa Mbeya kama askofu mkuu, na ndipo akaja sasa hivi tunaye Baba Askofu Eusebius Nzigilwa. Eusebius Nzigilwa. Hivyo ilianza kabisa na Karema ambayo ni ya zamani sana. Mpaka hata jimbo la Sumbawanga lilikuwa inaitwa jimbo la Karema, na Karema ni parokia ya Mpanda. Ni parokia ya Mpanda. Na parokia ya Mishamo ilianzishwa kwa ajili ya wakimbizi mwaka 1978. Wakimbizi walipokuja hata kutoka Rwanda, kutoka Burundi na Kongo kidogo, ndio walikuja kuanzisha parokia ya Mishamo, hasa wa Burundi. Na ndio sababu parokia ya Mishamo Ndadaye alipopata urais pale Burundi wakarudi, Parokia ya Mishamo ikatetemeka kwa sababu waamini wake wengi walikuwa ni kutoka Burundi, lakini baadaye wakarudi tena. Hivyo inategemea kila mara hali halisi ya wakimbizi walivyo pale.
Swali la kwake Enos Kalinga ameandika, kiukweli amependa mafundisho ya historia ya kanisa. Kwa kweli Mungu awabariki, lakini anaomba kujua ni lini tutatoa historia ya kanisa la Moravian.
Nikianza kuongea juu ya madhehebu mengine yalivyoingia na yalivyoanza, nitagusia dhehebu la Moravian kwa sababu ni la zamani sana kuliko hata Waluteri. Dhehebu la Moravian ni la zamani sana kuliko hata Waluteri walioanza mwaka 1517. Lenyewe lilianzishwa na John Hus ambaye alikuwa ni mwaka 1369 mpaka 1415 kule Bohemia, Ulaya ya Mashariki. Na vile vile lilifika hapa Tanzania mwaka 1891 kule Rungwe, Mbeya. Ndio sababu nguvu zake nyingi sana ziko kule Mbeya. Na baadaye ikawa na tawi lingine pale Tabora mwaka 1897. Hivyo tukifika pale tutaongea sana juu ya Moravians na tutaongelea juu yao. Bahati mbaya linameguka sasa hivi. Sasa hivi kuna kanisa lingine la Moravian Uamsho, ambapo sijui kama wewe ni Moravian itabidi unieleze mnaenda naje, mnashirikiana shirikianaje, kwa sababu tunaona sasa ni kama panakuwepo na matawi mawili na maaskofu tofauti ambao mara nyingine hawakubaliani.
Nikisoma swali la ndugu yetu ameandika, namshukuru Baba Askofu kujibu sehemu ya maswali yake. Ameandika maoni yake, anaomba kipindi hiki kiwekewe ratiba ya jioni, maana muda huu wengi tunakuwa kazini, na ingoje historia kamili ya Vatican. Anaitwa Mbora Nkia wa Mpanda, Katavi.
Historia ya Vatican utaipata, na kama unataka kusikiliza jioni, iwe Radio Maria au Radio Mbiu, ni saa 3 usiku siku ya Jumatano. Marudio ndiyo yanatofautiana, lakini kipindi msingi hata pale tunapokuwa tunajibu maswali moja kwa moja kwa simu, inakuwa kila mara ni saa 3 usiku Jumatano ndipo kinatoka mara ya kwanza. Ndipo kinatoka mara ya kwanza. Alafu marudio ndiyo yanatofautiana, sijui yanafanyaje hayo.
Nadhani ndugu yetu Mbora Nkia kutoka Mpanda atakuwa anafuatilia kipindi hiki asubuhi. Kwa Radio Maria Tanzania marudio inakuwa ni Jumatatu saa 3 kamili asubuhi. Kwa Radio Mbiu Jumatatu saa 3 kamili za usiku. Kwa maana hiyo, hata kama umekikosa kwa Radio Maria Tanzania asubuhi, unaweza kusikiliza pia online kwa Radio Mbiu saa 3 kamili za usiku.
Hivyo kama unataka usiku jamani, Jumatano saa 3 usiku au utakipata kila wakati.
Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, Kristo tumaini letu. Askofu, nataka kuuliza mapadre wanaruhusiwa kuvaa kofia? Yeye alimwona padre amevaa kofia nyeusi wakati wa misa. Anaitwa Baba Mali wa Ndorage, Karagwe.
Ndiyo mapade wanaruhusiwa, isipokuwa sasa mtindo wa kuzivaa waliacha, ikabakia askofu tu. Kofia ambazo mapade wanaruhusiwa kuvaa, kuna kale kakofia kadogo mnakaona baba askofu akija, kale kekundu mnakaona. Bila shaka nyote umeshaona kakofia. Kama umeshamuona askofu kwenye ibada, umeshaona kale kakofia kekundu kadogo ambako anavaa. Na papa anavaa keupe, na kaaskofu ni sio kekundu sana, ni kazambarau, kati ya nyekundu na zambarau pale, karibu zambarau zambarau hivi. Alafu kapapa ni keupe, kakardinali ndio kekundu damu, ndio kekundu damu. Lakini padre anako keusi, padre anako keusi, walikuwa wanakavaa sana, mwisho kakapotea. Lakini padre akiamua kukavaa kale kakofia kake badala ya kekundu ka askofu, yeye akavaa kale keusi, ni ruhusa, hakuna anayemkataza kukavaa kale keusi. Alafu maaskofu wana ile wanaita bireta, kile kofia ambayo ina pembe tatu. Kwa kawaida hatuna madaktari wa kanisa rasmi ndiye anakuwa na pembe nne. Sote tuko madaktari wa shule. Hivyo kama madaktari wa shule hawezi kuvaa pembe nne. Yote unakuta ni pembe tatu. Nakuta ni zambarau, ya kardinali ni nyekundu. Lakini na padre anaweza akavaa hiyo hiyo, lakini inakuwa ni nyeusi. Inakuwa ni nyeusi ile kubwa yenye pembe tatu. Inakuwa nyeusi ya padre. Hivyo padre akitaka anaweza akavaa na akafanya kama padre askofu anapofanya anapokuwa na miti ya ile kofia ndefu. Hivyo wanaruhusiwa.
Nikisoma swali la msikilizaji ameandika, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, hongera sana na tunashukuru kwa mafundisho mazuri sana juu ya historia ya kanisa. Tunajifunza mengi sana. Anaomba kujua parokia ya Madunda ilianzishwa lini? Yeye anaitwa Ruti Haule kutoka Kigango cha Manyanya, parokia ya Madunda. Akamaliza kwa kuandika asante.
Parokia ya Madunda ya Jimbo Katoliki la Njombe ilianzishwa mwaka 1934. 1934.
Swali la kwake msikilizaji ameandika, tumsifu Yesu Kristu. Yeye anaitwa Severin Kimathi, anampongeza sana Baba Askofu Kilaini kwa historia nzuri ya kanisa. Jamani, Mungu ambariki sana. Ana swali, je, jimbo kubwa Tanzania na jimbo dogo kuliko yote Tanzania ni yapi? Na Arusha na Mwanza ni lipi kubwa kuliko mwenzake? Akamaliza kwa kuandika utume mwema.
Jimbo kubwa, unajua kuna ukubwa mara mbili. Kuna ukubwa wa eneo, kuna wingi wa watu. Kuna au wingi wa waamini. Kwa mfano, niongee juu ya majimbo mawili yasema. Mwaka 2016 jimbo kuu la Arusha lilikuwa na wakazi 2,700,000, na kati yao 536,000 au asilimia 19.8 walikuwa Wakatoliki. Na jimbo kuu la Mwanza lina eneo la kilomita 19,062, 19,062, na wakazi wake ni 2,600,000. Wakatoliki ni 627,000 au asilimia 24.1. Hivyo nadhani kubwa kuliko yote kijumla ni jimbo la Dar es Salaam, ndio kubwa kuliko yote. Jimbo la Dar es Salaam lina eneo la mraba kilomita 40,000 au ukisema kwa maili 15,400 na ina wakazi 5,782,000 makisio ya sasa, na kati yao Wakatoliki ni 1,720,000 ambayo ni asilimia 29.7. Hivyo kijumla kwa kweli jimbo kuu la Dar es Salaam ndilo kubwa kuliko yote.
So, asante sana msikilizaji wa Radio Mbiu, asante msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti Kikristo nyumbani mwako, ambayo unaunganika nasi kwa muda huu. Historia ya Kanisa ndio kipindi hewani. Karibu ushirikiane nasi kwa swali, ushauri au maoni. Tuma ujumbe wako mfupi kwenda 0786345393 kwa swali, ushauri au maoni juu ya kipindi hiki cha historia ya kanisa. Muda huu sasa, msikilizaji, tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea na maswali na majibu ambayo uliandika. Karibu tena msikilizaji wa Radio Mbiu, msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, katika kipindi cha historia ya kanisa ya ulimwengu mzima, maswali na majibu. Tupo hapa Kuyapata majibu ya yale maswali ambayo tuliyauliza katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vya historia ya kanisa ya ulimwengu mzima. Askofu Method Kilaini kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba yupo hapa kutupatia majibu ya yale maswali ambayo tuliyauliza. Endelea kuandika swali lako kupitia 0786345393. Pia fuata kurasa zetu za mitandao ya kijamii kote huko tunainjilisha na kukuwekea mafundisho mbalimbali ambayo yatakujenga na kukukuza kiimani. Mara baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa tuko hapa kuendelea na majibu ambayo maswali ambayo uliyauliza katika mfululizo wa vipindi mbalimbali. Nikisoma swali la msikilizaji ameandika, Kristo tumaini letu, anaomba kujua Pilato ana madaraka gani?
Nani Pilato madaraka yake hakuwa mkuu wa nchi, kwa sababu mkuu wa nchi alikuwa ni Kaisari. Lakini unapoongelea juu ya nchi, maana yake nusu ya Ulaya na sehemu kubwa ya Asia, Mashariki ya Kati yote pamoja na Asia. Hivyo ni nchi kubwa mno. Na katika yeye alikuwa mtawala wa Yudea, Uyahudi. Najua unapoongea juu ya Israeli, kuna Israeli ya kusini na ya kaskazini. Sasa alikuwa mkuu wa Yudea ya kusini, na madaraka yake yalikuwa makubwa. Yeye alikuwa anafanya kama, ukilinganisha, alikuwa anafanya kama mkuu wa mkoa, alikuwa anafanya kama jaji wa kanda, alikuwa anafanya kama mkuu wa polisi, alikuwa anafanya kama kanali wa jeshi. Yote madaraka yote hayo wanayofanya watu wetu hao wote alikuwa nayo. Hivyo alikuwa kama jaji, angeweza kuamua kufa huyu auawe, akauawa. Alikuwa mkuu wa jeshi, angeweza kutuma jeshi lake kugombana pale alipokuwa. Alikuwa vile vile mkuu wa mkoa, alikuwa mkuu wa polisi, maanake mashauri yote alikuwa anakutuma watu kwenda kuwashika. Hivyo alikuwa na madaraka hayo yote.
Ameandika neno mhasham lina maana gani? Anaitwa Sanane Thomas, yuko parokia ya Mtakatifu Jacobo Mtume Mkuu Mwangika, Jimbo Katoliki la Geita.
Mhashamu lina maana kama tunavyosema mheshimiwa kwa watu wengine. Sasa kuonyesha kwamba yeye ni askofu, lilibuniwa hili neno ambayo lilishikwa mhashamu. Mhashamu ni kama mheshimiwa, ni kama kusema mheshimiwa, lakini neno kama mheshimiwa, lakini ambayo inatumika kwa maaskofu. Kama walivyobuni vile vile tulipopata kardinali wa kwanza Wahayo wakatafuta neno lao Nyakutununta, alafu Waswahili wakatafuta neno la mwadhama, mwadhama kardinali, wakalibuni ile neno mwadhama kwa ajili ya kardinali. Hivyo ni neno la heshima kama mheshimiwa.
Na kamwe hatuwezi tukasema Mwadhama Method Kilaini.
Hapana, hapana, ni mhashamu tu.
Shukrani sana. Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, naitwa Jackson Nadama, natoka Buguruni, Dar es Salaam. Anataka kuuliza kwa nini mapadre hawaruhusiwi kuoa.
Wanafuata ushauri wa Kristo. Hilo nalijibu mara nyingi sana na nitaendelea kulijibu, sitachoka. Mathayo 19:12, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Wale unajua wafalme walikuwa wanafanya watu matowashi kusudi walinde wake zao wasije wakapotoka, ila hiyo nanyi wasije wakaleta shida tena.
Naam. Ndio.
Waliofanywa kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili alipokee. Ushauri huu ndio tunaofuata na kuwa matowashi. Matowashi manake yule asiyeoa
Na katika kumbukumbu zangu huenda nikasema hili ni swali ambalo limeulizwa mara nyingi sana kuliko maswali yote.
kabisa. Mara nyingi sana, na nimelijibu mara nyingi sana, mara nyingine kwa kirefu sana, naleta tena Mtakatifu Paulo, naleta na historia, naleta lilianza lini, lakini kwa sababu ya nyuma nyingi ndio kajibu kwa kifupi, kukuambia sheria hii ilianza lini, katika laki ya nani karne ya 5, na ilianzishwa kwa sababu gani? Kwa sababu wamonaki walifanya vizuri na mapadri walikuwa hawafanyi vizuri waliokuwa wameoa, hivyo wakaona kwa nini sote tusioe ili kusudi tuweze kufanya kama Kristo alivyosema. Basi vitu kama hivyo.
Shukrani sana. Ameandika Wathesalonike, wa Efeso, wa Kolosai, hawa ni watu gani na siku hizi ni watu wa nchi gani?
Hii ilikuwa ni miji mbalimbali wakati wa koloni za Warumi, ilikuwa ni miji mbalimbali, na kwa namna ya pekee tunaikuta kwa Mtakatifu Paulo aliipitia na kuihubiri. Alipitia na kuhubiri na kuanzisha makanisa katika miji hiyo. Hiyo ni miji hiyo. Kwa mfano sasa Efeso na Kolosai ziko Uturuki.
Tesalonika iko Ugiriki, na zimeshageuza nyingine majina.
Ndio tunasema dola hutoweka, wanafalsafa hugeuka, lakini neno la Mungu linabaki imara.
Linabaki imara kila wakati mpaka ukamilifu wa dahari.
Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, anaitwa Alex Samson, anaomba kumuuliza Baba Askofu, parokia ya Rukola ilianzishwa mwaka gani na padre aliyeanzisha anaitwa nani? Akamaliza kwa kuandika atashukuru sana kujua historia hiyo.
Padre Tryphon Rwechungura, mzaliwa wa parokia ya Kashozi, lakini wakati ambao ni Buma sasa hivi, alitumwa na Askofu Wirera kufungua misioni ya Rukora mwaka 1945. Alishirikiana vizuri sana na Mwami Silvesta na mkewe katika kuanzisha misioni ya Rukora. Mwami manake ni kama mkuu wa kanda, mkuu wa kata, Kama mkuu wa kata hivi.
Naam.
Na Padre Tryphon alipotoka Rukora mwaka 1950, misioni ilikuwa na waamini tayari 1069, wakatekumeni 353 na watoto 250 katika shule 5 za vijijini. Hii nalijua, unajua kwa nini? Nilifanya kazi na askofu na Monsignor Tryphon. Nishawahi kuja kuwa Monsignor kule Mwemage.
Ndio.
Nilipokuwa padre tu nikamkuta pale yuko mzee amepumzika, alikuwa ananihadithia sana. Na alihadithia sana mambo mengi sana juu ya Rukora. Na sio Rukora tu, alikwenda sana Usukumani kule, anajulikana. Alikuwa anaongea Kisukuma kama nini. Huyu ni Monsignor kwa kweli. Hata nilipokuwa naandika tizi yangu ya udaktari, nilimtilia kati ya mashujaa wa Kagera walioinjilisha dini, nilimweka yeye na nilimuongelea huyu Tryphon Rwechungura.
Rukola iko jimbo gani?
Rukora sasa hivi iko Rulenge Ngara. Ukitoka Rukora ndio unakwenda karibu Chato huko. Iko jirani na Chato pale.
Shukrani. Shukrani sana. Nikisoma swali la kwake Lucas Stefano wa kigango cha Kihinga Rulenge Ngara, kanisa la kwanza la Roman Catholic lilijengwa wapi na nchi gani? Bila shaka swali hilo limejirudia.
Kanisa la kwanza lilijengwa kule Antiokia, ambapo hata Wakristo wenyewe kwa mara ya kwanza walianza kuitwa Wakristo na walianza kusali rasmi peke yao, kwa sababu Wakristo wa kwanza mwanzoni walikuwa wanakwenda kusali katika sinagogi pamoja na wengine, alafu wanakwenda kwa nyumba binafsi kusali. Lakini Wakristo wa Antiokia wakajitambulisha kama watu tofauti na wakawa na sehemu yao ya kusali. Antiokia sasa hivi iko katika nchi ya Uturuki.
Swali la kwake Paul Kapo Magaka ameuliza, je, kutahili ilikuwa ni sheria ya dini au ilikuwa ni tamaduni za makabila ya Wayahudi?
Kutahiri tuseme ni kitu cha kidini, ni kitu cha kidini au sheria ya kidini kwa Wayahudi. Kwao ilikuwa ni kama ubatizo kwetu. Katika kitabu cha Kutoka ukienda ukasoma sura ya 17 aya ya 10 na nukuru, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu. Kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Hiyo kutoka kitabu cha Kutoka ndio sheria walioipata Wayahudi na wakaishika, na wameishika, na ndio ilikuwa ni ugomvi baada ya Ukristo. Wakristo, je, watahiriwe? Je, wafuate sheria hii ambayo Mungu aliwapa Wayahudi? Ndipo ikaja akasema hapana, usiweke divai mpya katika viriba vikuukuu. Ndipo sisi badala, kwa sababu Kristo hakutupa sheria ya kutahiriwa, alitupa sheria ya kubatizwa. Hivyo kubatizwa kukashika nafasi ya kutahiriwa. Kutahiriwa kwa Kristo ni kubatizwa.
Ameandika nchi yenye rais lakini Vatican inajitawala yenyewe mpaka sasa.
Hapa Tanzania tunaona kuna balozi wa Papa anayewakilisha kanisa na kiserikali. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu Vatican ingawa ni ndogo sana, ni nchi kamili. Ndogo hivyo haina shida ya utawala, lakini nchi kamili hivyo kanisa liko huru na Baba Mtakatifu hayuko chini ya utawala wa mtu mwingine yote yule. Na ndio mfano mmoja. Mnakumbuka wakati fulani Rais Mugabe wa Zimbabwe alikuwa amekatazwa kuingia nchi zote za Umoja wa Ulaya, na Italia ikiwemo.
Ndiyo.
Alipofariki Baba Mtakatifu, yeye kama Mkatoliki kiongozi wa dini akataka kwenda kuzika. Lakini kwenda kuzika lazima apitie uwanja wa Roma ambao ni wa nchi ya Italia, na asafiri kupitia nchi ya Italia mpaka kuja kuingia ndani ya Vatican. Lakini kwa sababu nchi ya Vatican ni huru na wana makubaliano na Italia kwamba lazima waheshimiane, alikwenda na alikuwa anajitamba kweli, mpaka akataka kumshika mkono, akamshika mkono nani, Prince Charles, mwana mfalme Charles wa Uingereza. Wakapiga wakasema huyu mtu tumemkataa nini nini, lakini basi ni kwa sababu Vatican iko huru hata ikiwa katikati ya nchi ya Italia.
Nikisoma swali la kwake ameandika, tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu. Baba, naomba kufahamu sasa hivi katika nchi yetu Tanzania Wakatoliki tumeshafika wangapi kwa ujumla na kwa kila jimbo? Asante. Yanaitwa Clemens Anthony Mtove kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Kila jimbo niliwatoa niliposhika jimbo. Hivyo sikuwezi sasa kuanza kuorodhesha sasa, hatuna muda, lakini nilitoa kila jimbo na labda nitakuja kutangaza, lakini kutangaza inakuwa imeshageuka. Lakini wote pamoja tunakadiriwa kuwa kati ya milioni 18 kuelekea milioni 20.
Shukrani sana. Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, Kristu tumaini letu, anaitwa Laurent Charles, anaomba kwani madhehebu mengi wanapenda sana kujiongelea kanisa Katoliki kwamba hawako kiimani, anaomba kujua.
Ni kwa sababu mti mwenye matunda ndio unatupiwa mawe. Hawezi kutupa mawe kwenye mti ambao hauna matunda. Kanisa Katoliki ndilo kanisa mama, na wote wanajua hilo. Hivyo huwezi kuongelea kanisa lingine bila kuongelea juu ya kanisa Katoliki. Ukiliongelea utaambiwa walitokaje katika kanisa Katoliki? Je, walihusianaje na kanisa Katoliki? Kwa sababu kila kanisa lililopo Biblia walionayo wameipokea kutoka kanisa Katoliki. Kwa sababu hakuna mtu, hawakuwa na Biblia, kwa sababu kanisa lililokuja kuanza la kwanza nilivyosema, kwa mfano Moravian waliojitenga katika mwaka 1400 katika karne ya 14, karne ya 15, tayari kule Biblia walikuta ipo, na ndio wakachukua wakaendelea vitu vyao. Hivyo wote wametokana na kanisa Katoliki. Hivyo hawezi kuongelea juu ya kanisa lolote lile bila kuongelea kanisa Katoliki. Na yule ambaye hakubali hilo anakuwa kwa kweli hajielewi na mwenyewe, hajielewi na mwenyewe. Hivyo hata na Agano Jipya liliwekwa pamoja na kanisa Katoliki. Ndio ilikuja kuchambua, ikaona kitabu kilicho halali na kitabu kisicho halali. Vilikuwa vitabu, andika vitabu vingi tu, wakaweza kuchambua vitabu hivyo halali kwa nguvu zake Roho Mtakatifu. Hivyo kanisa Katoliki ndiye mama. Na kama wangekuwa kuna wengine ambao kwa kweli wanatambua hilo na wanakuwa na adabu na wanakubali kwamba ndio kanisa mama. Hatuendi pamoja, lakini ni kanisa mama. Tuko watoto ambao tumetoka, lakini mama yetu ni kanisa Katoliki.
Nikisoma maswali ya mwisho wakati ukiwa unatuacha, nisome swali la msikilizaji wa kuitwa Morris Damas kutoka Bunju. Ameandika, baba, nashukuru kwa historia nzuri ya kanisa, maana tumedanganywa vya kutosha. Vipi, kuna kitabu cha historia hiyo?
Vipo vitabu vya historia ya dunia, ya Tanzania ni kidogo sana vilivyopo, na mara nyingine labda havisemi kila kitu, vinasema kidogo. Raymond Saba amejaribu kuongea juu ya majimbo kidogo, na wengine wamejaribu kuongea vitu vingi kama hivyo. Hivyo tungojee. Kila mara wananipa shauku ya kuhakikisha natoa kitabu hiki haraka sana. Hivyo tutavitoa, msiwe na wasiwasi.
Swali moja la mwisho kutamatisha kipindi kwa juma hili, ameandika, anaitwa Katekista Rogatus Bihali Nyarema kutoka parokia ya Janda, jimbo Katoliki la Kigoma. Anapenda kujua yafuatayo: historia ya kanisa ni nini? Mababa wa kanisa ni wakina nani? Mama kanisa ni nani? Zipi hasara za madhurumu katika kanisa na faida zake ni zipi? Akamaliza kwa kuandika asante.
Historia ya kanisa ni simulizi ya matukio tangia siku ya Pentekoste hadi leo katika kazi ya uinjilishaji na jinsi kanisa lilivyoishi maisha yake. Niliongelea sana hasa wakati naongelea juu ya utangulizi juu ya historia ya kijumla, maana yake historia ya kanisa, na tunaithaminije na tunaionaje, kusema sehemu hii ilikuwa nzuri, sehemu ilikuwa mbaya. Mama kanisa ni kanisa Katoliki kama nilivyoeleza hapo juu, kwa sababu ndio lilianza kutoka kwa mitume na likaweza kuendelea. Na mababa wa kanisa ni wahubiri wakubwa waliofundisha dini kama Mtakatifu Agustino wa Hippo, kama Mtakatifu Atanazi wa Alexandria kule Misri, kama Mtakatifu Yeronimo aliyeandika juu ya Biblia, kama Mtakatifu Yohane Chrysostom wa kule Konstantinopoli. Hawezi tunaita mababa wa kanisa. Na usiwe na wasiwasi, tukifika wakati ule tutaongelea sana hao mababa wa kanisa. Papa Gregori wa kwanza ambaye alipigana kwa ajili ya imani. Wote hawa tutawaongelea tukiwafikia, na nitawaambia mababa wa kanisa wakubwa wako wanne sehemu ya mashariki na wanne sehemu ya magharibi, na tutawaongelea sana. Faida na hasara ya madhulumu tutaziongelea kwa kinaganaga kabisa. Faida ni kwamba kanisa lilijionyesha na likajitakatifuza, likajisugua. Madhulumu yanasugua kanisa kama na yanaendesha kanisa lililo kweli, ambalo halipo pale kwa ajili ya maslahi yoyote yale, kwa sababu linadhulumiwa. Mtu akiwa Mkristo anakuwa Mkristo kwa sababu ya imani yake. Anavyosema Tertullian, damu ya Wakristo ndiyo mbegu ya Ukristo. Hasara zake ni kwamba hawawezi kujenga miundombinu, hawawezi kujenga uongozi, kwa sababu akiwa papa miaka moja miwili anauawa, wanatafuta papa mwingine. Hivyo hawezi kupanga, hawezi kuwa na kiongozi anayepanga, hawezi kujenga kanisa kwa sababu hampo, mnadhulumiwa, litavunjwa tu au litachukuliwa. Hivyo hiyo ndio hasara zinazokuwepo katika madhulumu.
Shukrani sana Baba Askofu Methodius Kilaini. Asante msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, nawe msikilizaji wa Radio Maria Tanzania kwa muda wako katika kipindi hiki cha historia ya kanisa kwa juma hili, maswali na majibu. Kwa juma hili tunakomea hapa. Baba Askofu, kama una lolote la kutuambia, kisha tutamatishe kipindi kwa sala. Karibu.
Nawatakia kila la heri, na kwa sababu maswali haya ni muda mrefu tulikuwa hatujayajibu na yako mengi, nimeahidi kwamba kabla sijaendelea nitajibu maswali yote tulionayo mpaka sasa. Hivyo ukae chonjo, kama umeuliza swali tutalifikia, tutalijibu. Kwa sababu sasa tunajibu maswali ambayo bado yako, tuko bado kwa mwezi wa 10, 11. Ndio tunajibu sasa hivi, lakini ndio tutayafikia na tutayajibu.
Naam, shukrani sana. Karibu sasa tutamatishe kipindi kwa sala.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa mema mengi ambayo umetupatia. Tunakushukuru kwa wote walio na uchu na njaa na kiu ya kujua kanisa lako, ya kujua historia yake, ya kujua chimbuko la kanisa letu, ili waweze kuwa na imani iliyo imara zaidi na waweze kusambaza imani hiyo kwa kila watakayekutana nayo bila wasiwasi na bila hofu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Asante sana Baba Askofu, nikutakie utume mwema.
Asante. Mungu akubariki ndugu Patrick Tibanga.
Amina, tubarikiwe sote. Endelea kutuma swali lako msikilizaji kupitia 0786345393 kwa swali, ushauri au maoni, kisha maswali yote yatajibiwa mahali hapa. Kurasa za mitandao ya kijamii tunapatikana kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel. Kote huko tunainjilisha kwa jina la Radio Mbiu, kadhalika Radio Maria Tanzania. Kwa niaba yake Askofu Methodi Kilaini, askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, mimi langu jina ni Patrick Pascal Tibanga, nikutakiwe na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Nasema asante na kwa heri.